Kubwa ya kitaifa ambayo itafanyika tarehe 13 ya mwezi wa tatu itaelezwa na msemaji wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Wapi itafanyika na itaanzia saa ngapi? Nini ujiandae nacho? Wapi tumekwama? Basi shirikiana nasi katika safu hii ambayo iko hapa ya wahadhiri ambao wataongozwa na msemaji wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Said Juma Kinyogoli. Sheikh Said Juma Kinyogoli, karibu kueleza umma nini kinachofuata tarehe hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zetu ambao ni wafuatiliaji wa masala haya ya kidini na hasa mnaotufuatilia katika wakati huu, tumekuja tena mbele yenu na ujio wetu sasa hivi ni ujio wa kujiondoa katika dhima kwa ahadi ambayo tuliichukua katika wakati uliotangulia, baada ya Wakristo katika nchi ya Tanzania kujipambanua kwamba wana uwezo wa kufanya mijadala ikawa mizuri tena ndani ya kanisa. Walitualika mwaka jana na tukaingia katika kanisa, ninyi nyote ni mashuhuda, na walitukirimu kwa namna walivyotukirimu, lakini ujumbe wa Mwenyezi Mungu ulipata nafasi ya kufika. Sasa kwa sura ya namna hiyo tulichukua ahadi wakati ule kwamba nasi kama Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, tunapojiita Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, ndio watu ambao tuna dhamana ya kumtangaza Mwenyezi Mungu katika nchi hii. Kwa hivyo wale Wakristo walifanya lile jambo ni kama vitu vya ziada vinavyojitokeza katika kazi yetu, lakini haswa wahusika rasmi wa kuyaandaa majambo kama yale na wakayapeleka kwa watu, watu wafikishiwe ujumbe, watu wasome, watu waelewe Mungu anataka nini, ni sisi Waislamu. Na katika idara za dini kitengo hiki ipo katika wahadhiri wa Kiislamu, na ilikuwa tufanye mapema sana mjadala huu, lakini tumechelewa mpaka tumepindukia mwaka. Ni kwa sababu tulikuwa tuna michakato muhimu sana katika umoja wetu wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kwanza tulikuwa tupo katika pilika za kuhakikisha taasisi yetu inasajiliwa, kwa sababu dunia jinsi ilivyo lazima haya mambo tuyafanye katika mazingira ambayo ni rasmi. Na baada ya hapo tukaanza hatua moja kwenda nyingine ya kuwasajili sasa wale wahadhiri wenyewe. Na ndio maana hata leo tumekuja hapa mbele yenu kifua mbele, tunatamba tunasema kwamba tunaandaa mjadala utakaowahusisha Waislamu na Wakristo, lakini tuna nguvu ya kusema wahadhiri watakaoshiriki kwa namna zote katika mjadala huo ni wahadhiri rasmi ambao wamesajiliwa katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, yani UWAKTA. Lakini pia kama hiyo haitoshi, wanatambulika sasa katika Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA na katika idara mbalimbali za kiserikali, wana vitambulisho rasmi, majina yao yamefika katika kila eneo. Hii ni kuwasaidia wahadhiri kuwa huru kutangaza Uislamu na kuondokewa na ile makesi ya kubambikiwa bambikiwa, mtu atambuliki ajulikani. Sasa hivi tumerasimisha jambo hili na tunakwenda vizuri alhamdulillah, mpaka katika wakati tuliokuwa nao, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo baada ya michakato hiyo na mambo hayo kwenda kama yalivyokwenda, tumefanikiwa na tumefikia hatua nzuri. Sasa tumeona ni vyema tuje tulipe deni ambao tulilichukua kutoka kwa Waislamu na wanajamii kwa ujumla, Wakristo na wapagani. Lazima tuje tutimize ahadi ambayo tuliichukua hadharani, na Mwenyezi Mungu amejalia tumekwenda katika taratibu zote. Tarehe ambayo ni rasmi kabisa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022 tunakutana sasa Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa Dar es Salaam, Waislamu wa mikoani nje ya Dar es Salaam na hata nje ya Tanzania. Masiku yapo kidogo, watu wanaweza wakafanya maandalizi wakaanza kufika katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mjadala ambao una mambo makubwa kabisa kabisa, na namna ulivyoratibiwa tunathubutu kusema ni mjadala ambao haujapatapo kuratibiwa katika mazingira mazuri kabla ya huu ambao tunakwenda kuufanya. Kwanza utakuwa mjadala wa mada moja, na mada ambayo tumeichagua sisi waandaaji ni ukweli kuhusu Pasaka. Na kwa wale ambao wanafuatilia kalenda vizuri watakuwa washafahamu kwamba hii ni mada munasaba na tukio ambalo litakuja siku chache katika mwezi wa 4 baada ya hii debate kufanyika. Maana yake tunakwenda kuinusuru jamii kubwa dhidi ya kuingia katika sikukuu zisizofaa, zisizokubalika katika maisha ya kidini kwa kuupeleka huu mjadala. Tuna maandalizi ya kutosha. Ukiangalia jopo la wahadhiri wenye uweledi waliopo hapa na wengine ambao hawajapata nafasi ya kufika katika maelezo haya siku ya leo, nao watakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha Uislamu, Mwenyezi Mungu, Mtume, vyote vinatakaswa na kutukuzwa. Kwa hivyo tarehe 13 mwezi wa tatu ni tarehe ya kuzingatiwa, ni tarehe ambayo tunakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu kwa mjadala mkubwa wa baina ya Waislamu na Wakristo katika ukumbi wa PTA Sabasaba pale maeneo ya Mtoni. Na katika kuelekea hili pia sasa hivi tumefanya upembuzi yakinifu, watu ambao tutakaa nao chini na kufanya mjadala. Kwa mara ya kwanza tumechagua ile cream ya Wakristo ambao wana upeo mkubwa katika kujadili, wana maarifa makubwa, lakini hoja zao zimeonekana kwamba zina uwezo wa kutengeneza faida kubwa katika ule mjadala ambao tutauendea pale. Unapokuwa na jopo la wahadhiri kama Dr. Rashid Pilingu, Sheikh Yusuf Diwani, alafu ukaleta wahubiri kutoka katika dini nyingine ambao uwezo wao ni dhaifu, unaweza ukaleta tabu kwa namna moja ama nyingine. Mashekhe hawa wakubwa watashindwa kufunguka kwa sababu watakuwa hawapati nafasi au hoja zile challenges ambao zitawafanya wafunguke kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo tuna Daniel Mwankemwa, mmoja katika Wakristo ambao ni madhubuti kwenye hoja zao, lakini pia Nelson Anderson, yeye anajiita Myahudi, lakini Damian Ndimbo, lakini Dominiki Mapima na Yohana Omari. Hawa wataliongoza jahazi la Wakristo wengi zaidi ya 30 katika mapasta, wachungaji, sijui wainjilisti, si akina nani, tutakuwa nao pale kama inavyotutaka dini. Tumewaalika waje tuwafikishie ujumbe mtakatifu. Tunawapeleka katika ukumbi, watawashiwa mafeni, tutawapa vinywaji kwa sisi Waislamu kuandaa. Kama Mtume aliwachukua hawa akaingia nao katika msikiti wake wa Madina, akawa anawapiga dawa, basi msikiti wa Madina ni sehemu tukufu sana. Basi na sisi tutawaandalia mazingira mazuri wajihisi kama wanapata raha, huku ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaingia. Hilo ni jambo kubwa ambalo linakuja tarehe 13 ya mwezi wa tatu, Mwenyezi Mungu akijalia insha Allah. Lakini sambamba na mjadala huu, tutakwenda kuutambulisha rasmi Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, UWAKTA, na kazi ambazo tunakwenda kuzifanya muda mchache. Mipango hii tutaieleza yote tulipotokea mpaka sasa, kwa sababu ukiangalia sekta ya uhubiri miaka mingi sana ilipotokea, lakini kuna baadhi ya mambo yamekuwa dhaifu. Leo hakuna madarasa rasmi ya watu kusoma kuhubiri. Hawa akina Sheikh Mwaipopo, akina Sheikh Maulana wakiondoka duniani, maana yake ndo kazi ya dawa imekufa. Sasa UWAKTA imekuja na mpango na mkakati madhubuti wa kuhakikisha miaka mitatu minne ijayo, basi wahubiri katika nchi ya Tanzania wenye uwezo wa kumhubiria mtu yoyote wanakuwa wa kutosha. Lakini pia pamoja na madarasa na sehemu za kuwafundisha wale watu wanaoingia katika Uislamu, yote ni katika mikakati ambayo sio tunakwenda kuianza au tunakwenda kuitangaza, tunakwenda kutoa maelezo tarehe 13 ya mwezi wa tatu kwamba tumefikia wapi katika kuyaendea mambo haya. Kwa hivyo niwaombe kila ambaye ataupata ujumbe huu sasa hivi ajipange kwanza kumjulisha kila mtu, lakini baada ya hilo, haya mambo haya yanakwenda kwa gharama. Wewe mtazamaji unayetuangalia sasa hivi ndio mwenye dhima, ndio mwenye dhamana ya kuhakikisha wageni tunaoalika kutoka ndani na nje ya Tanzania watakula katika ukumbi ule, watakunywa katika ukumbi ule, ukumbi wenyewe unalipiwa bila kupata wakati mgumu kwa sisi tunaoandaa. Lakini majukumu mengine kama ma PA, kupita magari katika mitaa, katika maeneo tofauti tofauti, magharama ya aina na aina, wewe Muislamu ndiyo nafasi yako hii sasa ya kutangaza Uislamu. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lazima liwepo kundi katika ninyi Waislamu litakalokuwa linalingania kheri Uislamu, liamrishi yaliyokuwa mema na likataze mambo mabaya. Sisi tumekaa mbele kama watangazaji, waamrishaji wa mambo mema na kukataza mambo mabaya, lakini unayo namna ya we kushiriki sasa. Kwa hivyo tafadhali, tunawatajia nambari za simu ambazo kama tulivyowaambia tumesajili UWAKTA rasmi kabisa, na hata hii namba ya simu Ambayo sasa hivi nitakutajia ni tofauti na zamani. Labda utatuma sadaka yako kwa ajili ya maandalizi ya hili jambo litokee jina la mtu. Hapana, ni namba official kabisa kwa ajili ya ofisi yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na utakapotuma popote duniani ulipo, jina litakuja UWAKTA Tanzania. Ni namba ya Vodacom na kutajia ndugu yangu ambaye utaguswa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha sasa unakwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu, unakwenda kuchukua thawabu za kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ni 0747 92 73 78, 0747 92 73 78. Au kwa watu ambao wako tofauti na katika nchi yetu, unaanza na jumlisha 255 747 92 992 7378, jumlisha 255 74 7 747 92 7378. Ukituma pesa yako kwa namba hizo, jina litakuja UWAKTA Tanzania, na tuna akaunti ya UWAKTA Tanzania katika benki ya CRDB. Nambari zake za akaunti kwa wale walioko ndani wanaweza wakaingiza michango yao katika akaunti hiyo, ambayo nambari za akaunti zitakuwa zinawekwa na wenzetu hapa katika hizi screen au katika television hapo, katika simu yako unapotazama utakuja kujionea. Kwa tumia hizo, usidharau, fanya utakachowezeshwa, chochote ulichojaliwa na Allah, ili tuhakikishe jambo letu linapata nafasi. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi na wasa mpaka sasa, na tunawaomba mjiandae, msambaze taarifa hizi, na tarehe 13 mwezi wa 3 tunakutana katika kumtangaza Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.